Wolper. Juzi kati hivi Shilawadu wali kama alikufika hapa hivi kabidi utoke povu. Ilikuwa ni nini?
Okay,
Wale Shilawadu.
Shilawadu mi nawapenda, ni washikaji zangu, unajua tofauti na ushikaji, sio ushikaji ule kwamba ni marafiki, no. Shilawadu nakubali kazi yao kwa sababu unajua kila mtu mwenye njaa anatafuta riziki.
Kabisa.
Umeelewa? Mimi na njaa na wale wana njaa, na ndio maana hata wako tayari kufanya umbea ili wapate riziki. Na mimi niko tayari kufanya movie ili nipate riziki. Wote tuna njaa. Kwa hiyo mwenye njaa yake usimuombee mabaya au usimponde au usimnafikishe, no. Ila nilipoona kwamba wanaenda nje ya kazi yao ndio nilipomind mimi. Unajua as a lady, mimi ni mwanamke afu ni mpiganaji star afu najiweza. Kwa hiyo mwanaume wangu anapoongelewa vibaya lazima nisimame. Muongelee mtu vibaya, as in unamwongelea vibaya, lakini sio unamwongelea mtu vibaya kwa chuki. Usifanye kazi yako kwamba kama ni mkuki au kama ni nini, fimbo ya kumchapia mtu, ndio kitu ambacho kilichoniuzi mimi. Umeelewa? Hawajawahi mimi Shilawadu kuanzia kwenye redio kabla hawajaja kwenye TV. Wameshanisema vitu kibao sana. Lakini kwa nini sijawahi kuwataki? Kwa nini sijawahi kuwasema? Kwa sababu walivuka mipaka. Na mimi ni mwanamke, kwamba mimi huyu ni mwanaume wangu. Hata kama wao wanamuona vipi, lakini najua mimi ninavyomuona yeye. Kwa hiyo usimuongelee vile mpaka mimi nijisikie vibaya. Ndio kilichoniuma mimi.
Basi sawa Wolper, mimi nitakutafuta kwa wakati wangu. Naona Shilawadu wengine wamenisimamia pale. Mimi naona kama ananichosha hivi.
Hatari.
Asante sana. Thanks a lot. Ah, uko Miami nini babu?
Yeah, I was in America last week.
You know what I'm saying?
Yeah.
Basi nitakutafuta naye kwa muda wangu mzuri. Haina noma, tutakutana tena. Thanks a lot, man.